Akawa ameniambia sasa hapa inabidi baadaye inabidi tufanyeje, tuwasiliane na nani, na mzee. Mimi nitampigia simu, alafu mimi nitawasiliana naye, nitamwambia kwamba ni kijana wangu ambao mimi namuamini na namkubali na nampenda na nimeshafanya naye kazi, ili nikuunganishe ukaongee na mzee. Na huyo mzee anaongea naye kichawi, atakapoongea naye kichawi inabidi tena na mimi nifanyeje, niongee na yule mzee kupitia njia ya kichawi, kwa sababu wachawi wana mawasiliano yao na wana simu zao, yani kwamba kwa sababu hata kama kabla simu hazijaja duniani, wachawi ni watu ambao walikuwa wanawasiliana na walikuwa na taarifa kwamba bana sehemu fulani kuna hichi, bana sehemu fulani kuna hivi, sehemu fulani kuna hivi. Kwa hiyo bado hizo simu zipo na watu bado wanazidi kuwasiliana. Kwa yule binti ambaye anakaa Mwandiga, yani Mwandiga sehemu panapoitwa Mgaraganza, yani ile Mwandiga kwa kina, yani nikisema kwamba kwa kina Mwami Ruyagwa Zitto Kabwe katika utawala wao, ndio huyo binti anapatikana mitaa hiyo. Mwenye miaka 16, yani mdogo, yani ni binti ambaye ana miujiza tena na mambo mengi sana. Yani nyinyi msioni kwamba watoto wa ukanda wa Ziwa, yani viongozi wengi wa ukanda wa Ziwa, wabunge au waheshimiwa madiwani, yani unakuta yani ndio maana yani unakuta ni diwani anatamba na vimba. Kwa hiyo unafikiria kwamba huyu labda anatamba kwa sababu ipo kitengo cha serikali, anatamba kwa sababu ana vihela. Hamna, kuna mtu ambaye anayewajaza anayewatambisha watu ili wazidi kuvimba. Ndio maana ukishasema kwamba ufike ukanda wa Ziwa, ukimkuta tu diwani, yani diwani anaheshimika zaidi ya maelezo, yani diwani anaogopeka. Ila sasa ukisema kwamba uende mikoa mingine kama Dada huko, sijui naenda Morogoro, sijui Tanga, yani diwani ni mtu tu wa kawaida, anakaa maskani, mnacheza naye hadi draft, mnacheza nao bao, sijui mnacheza hadi karate. Ila ukishafika ukanda wa Ziwa, yani ukishasikia mtu ni diwani, yani diwani anatetemekewa, yani anaheshimika zaidi ya maelezo. Yani kitu anachokiongea ni lazima kila mtu atekeleze. Sio kwamba wale madiwani wote ambao wanakaa ukanda wa Ziwa, ukamkuta diwani kwamba yupo tu kijiweni anapiga piga tu story ovyo. Kana ndio diwani, tuache mbunge, yani diwani tu ile kupiga piga tu story kucheka au mkuti. Ila ukaenda mikoa ya watu, mikoa tofauti tofauti huko ndio watu wanapigana na madiwani.
Watu wanapigana na madiwani,
Unaenda Morogoro huko da, sijui utaenda Tanga wapi huko Mtwara.
wanawachukulia wake zao.
Yani madiwani wanachukuliwa wake, madiwani, diwani anatukanwa, diwani anapigwa. Yani diwani anamwambia au nifanyi kitu chochote kile, wewe nenda sehemu yoyote ile, kama utaenda mahakamani, kama utaenda polisi, wapi, wewe diwani au nifanyi kitu chochote. Yani mtu anamtukana diwani, ila uwezi ukaenda ukanda wa Ziwa. Unatoka huko kwenu unavyojua wewe unaenda ukanda wa Ziwa wote ule, afu unamtukana diwani. Yani unajua siku hiyo haina utoboi kule, madiwani wanaheshimika. Yani asilimia viongozi wengi wa kiserikali ukiwa ukanda wa Ziwa, yani ni lazima uheshimika na uogopeke. Yani ukanda wa Ziwa ndio wanajua nini maana ya serikali, yani mtu anatetemekewa. Yani mtu unakuta diwani anavyojaa, anavyovimba, yani anafanya kitu anachojisikia yeye, anajua kwamba kuna kitu ambacho mimi ninachojivunia kipo nyuma mgongo wangu. Kweli baada hapo yule binti akawa amefanyaje, akawa ametengeneza pale mazingira, ikawa imefika ile usiku usiku, akawa amempigia yule mzee ambao yupo Kongo, sehemu fulani panapoitwa Mliro, ndio mpaka wa Zambia na Kongo, Mliro.
Amempigia simu ama
Akawa amempigia simu kupitia njia ya kichawi. Sasa yule mzee akawa ameongea naye, akawa amemuelekeza yule mzee, akawa amemwambia kwamba huyo kijana yupo vizuri, sio kwamba yule kijana ambao wasioeleweka, kwa sababu kwa yule mzee, yani ukiwa kwamba wewe ni kijana ambao una mambo mengi, ukitaka kwenda kwake, yani anakwambia yani wewe usije, yani hata kama ukiunganisha anakwambia yani wewe bado inabidi utulie. Yani kule wanaenda wale watu ambao ni watu wazima, watu ambao ni wazito, yani anajua kabisa huyu mtu ambao ni mstaarabu, ambao hata kama nikifanya naye kazi huyu aweza akaongea kitu chochote, naweza akafanya kitu chochote, ni mstaarabu. Ila anajua wa vijana sifa inakuwa nyingi, akishakunywa tu akishalewa, Hamisi na mganga wangu sehemu fulani ananipaga hichi na hichi, kwa hiyo anakuwa anaongea. Mimi watu wananikubali kwa sababu mimi sinatumia dawa, mimi nina yani kwamba ile kuropoka ropoka ndio kitu ambacho mzee hataki. Na ukifika kwake kabla hajakupa dawa anakupima, kuna kipimo ambacho anatakiwa akupime, na ule mzee mwenyewe akishamua ni kukuelewa, yani kwamba bwana, mimi nimekuelewa, japokuwa wewe ni roporopo na ungeongea sana, ila mimi nimekuelewa, kuna vitu anakumezesha. Yani ukitoka pale,
na ili ya kuelewa atakuwa mtu wa namna gani?
yani kwamba ili ule mzee akuelewe kwamba yani kuna vitu ambavyo anavyovihitaji, kwamba wewe sifa zote, yani una vigezo vyote yani nyota nini, yani kila kitu, yani una vigezo vyote, na ukifanya naye kazi na maisha yako yataenda vizuri na mambo yataenda vizuri.
Nyota.
Ila sasa unaweza kuwa na sababu moja tu kwamba wewe ni mkorofi mkorofi sana, mambo ya kupigana pigana, yani uhuni uhuni mwingi sana, ama roporopo kuongea ongea, ila vigezo vyote anavyo. Kwa hiyo akishakuelewa katika mfumo kama huo, ndio anaweza akakusaidia vitu vingine akavipunguza kupitia njia ya kichawi. Kwanza baada ya kuongea na yule mzee, kaongea naye pale, kamwambia basi haina shida, mimi kweli akanipa ile simu, Ambayo ni ya kichawi, yani ni fuvu. Sio hizi simu ambazo mnazozijua nyie mnatia vocha mnapiga, sio simu kama hiyo, yani simu ambayo ni ya kichawi ambayo ni fuvu. Nikaongea na yule mzee nikampigia hadi magoti mimi nikamuomba. Nikaomba yani mzee unisaidie, mimi hali yangu ni ngumu. Yaani nishakuwa ni katika maisha yale ya ziki, na mimi ni mtu ambaye nahitaji na mimi niinuke niwe na hela. Mzee nikamuomba, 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 yani nilimuomba sana, akaniambia haina shida. Mzee akaniambia huku hivi wanakuja watu wazito, sio tu wewe. Yani huku hivi wanakuja yani wanakuja watu wengi sana. Yani nakwambia hadi wasanii. Yani wasanii ambao wanaendaga sana kule, hata wasanii wa Kongo, yani wengi, asilimia nyingi wanakwambia ni wanakujaga kwangu hapa Mliro. Yani mimi nawapa vitu alafu wanaondoka. Yani Zambia ndio songea, kwa sababu ule mzee ni mzee ambaye ni maarufu na ni mzee ambaye anafahamika, ila sasa kwenda sehemu ambako anapoishi.
Yaani anafahamika, unaweza kumjua kuna mzee fulani.
Ndio kufika sehemu ambako alipo wenyewe tu pale Mliro, yani wanamsikia bani mzee fulani, mzee fulani, ila sasa kufika unafikaje? Yani ni kama hapa hivi tulipo kwamba bani tunamjua bani rais wetu bani ni rais, sisi tunamjua, tunamuonaga na tunamjua ni rais. Akufika sasa sehemu ambako alipo, kumfikia rais, wewe unatumia njia gani ili nimfikie rais na mimi nimlilie bani, naomba msaada, naomba na mimi unisaidie nitoke hapa angalau niende wapi?
Kufikia yani
Yani kwamba unatumia njia ipi?
Kwa lazima kuwa kuna connection.
Yani connection, na hiyo connection inatokea yani iwe connection ambayo ni nzito. Ukisha
Connection ya lazima kuamini.
yani ni lazima kwanza kufanyia connection, na hiyo connection akikufanyia na ni lazima kwanza wewe mwenyewe ukaguliwe kwanza kila kitu. Yani kwamba ukaguliwe, mimi si kwamba utakaguliwa hadi utumbo kwamba una kitu chochote kile kibaya unakuja kuonana na rais. Yani unakaguliwa yani hadi kucha, usije ukajikuta kwamba umeweka kitu kibaya. Unakuja kuona na wewe rais kwanza mwenyewe hadi atamwambia kwamba huyo mtu ambaye unataka kunikutanisha naye wewe unamwamini yupo vizuri. Yani ni connection haipatikani hivi kizembe. Na hiyo connection ikishafanyika hadi unakuja kuonana na rais, wewe hesabu miaka 3 mbeleni kama umeanza connection leo. Yani ni kama miaka 3, yani bado unateseka.
Ni mchakato.
Ni mchakato mkubwa. Yani ndo kama alivyo yule mganga ambaye yupo Mliro. Yani wa pale pale wanamjua tu bana, mtu fulani, mtu fulani. Yani wanamjua. Sasa kwamba kwake unamfikia wapi? Na yeye huaga na siku yake yani maalum ya kusema kwamba yeye bana, mimi leo ndio nimeamua mtaani nizurure. Nimejisikia kwamba leo mimi nizurure. Sasa wanazurura, huyu mtu anatokea sehemu gani? Yani mtu ambaye ogopa kwamba ni mtu ambaye ni maarufu alafu hajui kwamba anaishi sehemu gani. Na yupo pale pale katika hicho kijiji chao. Sasa anaishi sehemu gani? Wewe utajua kwamba bana nyumbani kwake ni pale, unaenda pale hayupo. Ni mganga anaishi sehemu gani? Sasa baada hapo kuongea nami kweli nikawa nimeongea naye kama inaniambia mengi sana. Yaani kanitajia wale wasanii wengi sana wa Kongo ambao wanaendaga pale kuchukua vitu. Yaani kanitajia watu wengi, viongozi tu wakubwa wa Kongo ambao ni wastaafu. Yaani pale wanaendaga wanachukua vitu, wanatoa shukurani, yaani vitu vingi sana yule mzee kaniambia. Nikamwambia haina shida basi mzee wangu naomba unisaidie. Mimi nikamlilia, akawa ananiambia kwamba katika vijana yani katika vijana ambao mimi nishaga kufanya nao kazi, wewe ndio utakuwa kijana wa kwanza hapa kwangu. Hajaji kijana kwamba kuja kuchukua vitu, yani wewe ndio utakuwa kijana wa kwanza na wewe ndio ambao utakuwa wa kwanza, kwa sababu vijana wengi mimi nawafukuzaga kwa sababu najua wana moyo, kwa sababu vijana kweli anaweza akasema bwana, mimi nina uvumilivu, yaani kama nikikumbana na simba naweza nikacheza naye ama chatu, ama mimi naweza nikaingia yani kwenye sinki la mamba nikaoga. Yani anakuahidi hivyo vitu, ila ukimleta eneo la tukio ukimwambia ndio sinki la mamba, mamba kung'ati, ila inabidi uzame kwenye sinki la mamba ucheze cheze nao. Yani hakuna binadamu yote mwenye akili timamu hata mweu. Ukitaka sasa kujua kabisa ambaye ile mweu wewe waga unapona, mpeleke sasa kwa si mweu, ni mweu kabisa anatembea uchi, mpeleke kwenye sinki la mamba afu mwambie ingia kwenye ile sinki ucheze nao hapo, ila hutong'atwa pale. Wewe ni lazima kama wewe ulikuwa ni mweu, wewe utaisha wote na utapona, utakuwa mzima. Kama ni pombe, yaani hata kama ulikunywa pipa nzima umezima, pombe zitaruka, hauwezi ukaingia kwenye sinki la mamba. Yaani hata kama ukiambiwa ni mamba fake, yaani haitokei. Mamba fake siku zote anakaa kwenye mabalo ya mitumba, sio kwenye maji. Ndio mimi nikaa nimemwambia pale, hamna, naomba unisaidie au wote maisha, mimi nitapambana na maisha magumu kweli. Nilimlilia kweli, yaani nilimlilia hadi huyo mzee kaja kunifungulia akaniambia haina shida, mimi nitakusaidia na wewe ndio utakuwa kijana wa kwanza.
Ujasiri, kuna roho hiyo ya ujasiri.
Ndio, yani ni ya ujasiri, na mimi ndio kijana wa kwanza kufanya kazi na ule mzee. Yani afanyagi na watu ambao ni miaka 30 30.
Hapo mnaongea kwa njia ya kichawi.
Hapo nipo naongea naye kwenye simu, yani akichawi, yani sijaonana na huyo mzee na wala sijui hata yupoje na kazi zake anafanyeje, na bado sijaenda kwa huyo mzee na sijui nitafika lini, nitaenda mwaka gani.
Yaani hapo ndo kwenye simu nipo naongea naye, nipo nambembeleza.
Na sauti yake anasikika tu kama mtu wa kawaida.
Yaani sauti yake ni inasikika ni kama mtu tu wa kawaida. Ila sasa huyo mzee uje umshuhudie sasa umuone. Akaniambia bani vijana miaka 35 30 kushuka chini. Yaani atoe eneo 40, yaani bado na yani nachagua. Yaani mimi nafanya kazi na watu kuanzia miaka 50, 60, 70, yani kuendelea huko.
Wanaojielewa.
Yaani wanaojielewa. Kama hata kama ukimwambia fanya kitu fulani anafanya. Sasa wewe kijana, yani kitu fulani hamna. Yaani wewe ukishaona tu kitu kibao unaruka unaanza kuongea ongea. Yaani vijana kama nyewe, wewe ndio utakuwa ni kijana wa kwanza. Na mimi kweli kwa ule mzee hadi leo ninavyoongea mimi na wewe hapa, yaani mimi ndio kijana wa kwanza. Na mimi kusema tu kwamba nimchukue kijana nimpeleke. Siwezi nikamchukua kijana nimpeleke. Kwanza inabidi mimi mwenyewe nimchunguze huyo kijana kwamba akili zake zipo timamu. Nijiridhishe mimi kama mimi sijampeleka. So mwisho wa siku niende kumpeleka kule kijana, alafu ndio wale wanasemaga kwamba umedondokewa pua. Mimi nije nidondokee pua. Siwezi nikampeleka kijana, mwangalie kijana yupo vipi. Kwa sababu vijana hivi sasa wanataka maisha mazuri alafu hawana roho ngumu. Anakuambia hivi, mimi kama ni kuua mimi naua. Yaani wakiwepo kama maskani, hakuna kitu ambacho kinachowapoteza vijana wengi kama wakiwa maskani, yani vijiweni. Yaani mimi hata kama nikipewa silaha mimi naua bunduki, yani ni bora niwe jambazi kuliko kuwa kibaka. Jambazi unapiga mshindo wako hata milioni 300 unajenga na unaachana na hiyo kazi. Mimi silaha nitaua, ila ukimkabidhi silaha kwanza ndio anakuwa mtu wa kwanza kwenda kuripoti polisi, ule jamani jambazi ana silaha. Na wakati mda ule alikuwa anaongea kwa baba, na mimi kazi yote mimi naweza hata kuua, ni bora niwe jambazi niue, nipige zangu mshindo wote ule, niwe na maisha yangu magumu mazuri. Yaani unakuta hivi vijana anaongea naye kwa anaongea ni kijiweni, na ndio maana unaambia kwamba unapokuwa unataka ni kijana mwenye roho ngumu ya maisha, yaani mwenye roho ngumu ya maisha, usiendi kijiweni ukamtafuta, labda umkute tu ipo mtaani anafanya kazi zake tu, harakati zake za kawaida. Huyo ndio kidogo unaweza ukamuingilia ukamwambia achana na hiyo kazi, kuna kazi una roho ngumu, akakwambia mimi na roho ngumu. Ila wala pale kijiweni waisha vuta zao bangi, waisha kula pombe, unakuta mimi nitaua na roho ngumu. Yaani mimi hata kama ni Freemason mimi nitaenda. Mimi nawasikiaga wanaongea maneno mengi sana, ila pale hamna mtu yoyote mwenye moyo mgumu. Wana wanapenda kule vitu vizuri, ila wana moyo mgumu. Ndio ule unamuonesha test hivi, yaani akitoka hapo arudi tena, yaani kazi inakuwa sana ni kuchafulia tu CV, ule ni mchawi, alinionyesha kitu fulani, ule ni mchawi, yaani inakuwa ndo kama hivi. Kama baada hapo kuongea na ule mzee, mzee kama nikubalia, akawa ameniambia ina shida, wewe utakuja. Nikaa nimemwambia mzee, mimi ameshanikubalia, ameniambia kwamba nikafanya naye kazi. Yaani muda huo kwanza moyo unadunda, yaani moyo unadunda, yaani mara nasikia baridi, nasikia joto, yaani kwamba mimi mwenyewe nisitulia, yani kuongea na ule mzee, yaani kabla hata sijafika, yaani naanza kujisikia ni kama naumwa malaria, yani kama nimepona, yaani kwamba sijielewi, yani najisikia ni kama mwili yani upo tofauti tofauti.
Kabla hata hujafika.
Kwa ule mzee hadi mimi mwenyewe natetemeka. Ule mzee akama niambia, ule katika kuongea ongea na ule mwanaume pale, kama niambia haina shida. Kwa hiyo inabidi tufanyeje? Inabidi mimi nitatest mazingira yangu, alafu mimi nitakuelekeza. Na kama sio kuelekeza, mimi nitakupa tu ramani, nitakuelekeza unafanyeje, unafanyeje. Mimi kana namwambia haina shida, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshaenda Moba. Kwa hiyo masuala, kwa sababu ukiwepo hata pale Moba na hapo hivyo Mliro, yaani tuseme kwamba kwa umbali wake sijui kwamba nitatoa mfano gani. Yaani ukiwepo kwamba pale Moba tu na Mliro, yaani tuseme kwamba unaweza ukatoka Kigoma hadi Dar, na hiyo Kigoma hadi Dar usitumie usafiri wowote, tembea kwa mguu. Yaani umbali inabidi utoke Kigoma hadi Dar kwa mguu, uende na urudi, uende na urudi kama mara nne.
Huo ndio mfano.
Yaani ndo mfano wake sasa wa mbali, na hapo ndo unatumia boti.
Bwana.
Yaani umbali wake, yaani ni mbali zaidi ya maelezo. Yaani unatoka Kigoma hadi Dar kwa mguu, tena unatoka Dar unaenda tena Kigoma kwa mguu, tena unarudi Dar tena unaenda Kigoma kwa mguu, usitumie usafiri.
Na sasa
Ukitumia usafiri si ni siku moja, pale utoboi kwa siku moja.
hiyo kutokea wapi?
Yaani kama unatokea, yaani sasa unapokuwa unatokea ni Moba.
Yaani kama tayari upo Kongo.
Yaani sasa hiyo ndio upo Kongo ya Moba.
Kongo kweli.
Yaani sasa yani unatoka pale Kongo ya Moba unaitafuta Mliro, yani mpaka yani wa Kongo na Zambia pale Mliro. Yaani umbali wa pale. Yaani unaweza ukatoka Kigoma hadi Dar kwa mguu, na ukatoka tena Dar ukarudi Kigoma, ukatoka tena Kigoma unaenda Dar, tena unatoka Dar unarudi Kigoma, ndio unafikia. Na hapo kule sasa ndio inabidi utumie usafiri.
Maelfu ya kilomita.
Yaani ni mbali zaidi ya maelezo.
Sasa kwa maana hapo usafiri gani ambao wanatumia?
Yaani kule usafiri ambao wanaotumia ni usafiri ambao ni wa boti. Yaani kwa sababu kule yani meli haifiki. Yaani unatumia usafiri wa boti, maboti ama hii mitumbwi ya kawaida hii midogo kama hii mitumbwi ya kivuvi. Yaani ndio unatumia mitumbwi kama ile pale unafunga zako.
Utafika siku ngapi?
Yaani mitumbwi yani kila kijiji, na hapo hivyo safari Yani ndio sehemu ambako napoelekea. Yani hapo yani ni kama yani nimeruka. Yani huko ndo ambako napoelekea. Hadi mimi nakuja kufika kule. Yani sio jambo rahisi. Yani kwa sababu ni mbali sijawahi kuona. Na mimi kipindi ambako nilipokwenda sijapitia njia ya Zambia. Unaweza ukatoka hapo ukapitia Zambia, Zambia ukaenda mpakani kule ukaingia ndani. Sasa hiyo huko sasa mimi kama nipitie njia ambayo ninayejua mimi ambayo nimeshazoea, nikifika pale Moba nanyoosha.
Yaani umetoka Tanzania kwenda Moba kutoka hapo Moba ya Kongo
Naenda Moba ya Kongo, ndo naenda sasa huko mpakani ambako ni Mliro, mpaka wa Kongo na Zambia.
Kwa binti pale akawa amekupa maelekezo.
Kweli akawa amenipa pale maelekezo, nikawa nimesema nimeshaongea na mzee, tumeshamaliza, kama niambia ina shida. Kwa sababu mzee ameshakubalia hapo, hamna tatizo. Kwa hiyo inabidi sasa nifanye dawa zangu ili nikupe maelekezo uende. Kwa sababu umeshaenda enda Kongo pale Moba, nikamwambia Moba mimi siwezi nikapasahau. Yaani labda nikute labda wameshajenga jenga, ila Moba yenyewe mimi naijua, kama ndio utakapofika pale Moba ndio utachukua usafiri. Nikamwambia ina shida. Kweli siku ya kwanza kama nitengenezea dawa nini na nini, kanitengenezea dawa dawa dawa. Akama niambia baba, ni kesho inabidi ufanyeje? Muondoke. Nikamwambia
Ni kwa ajili ya mambo yako hizo dawa ama ni kwa sababu ya safari?
Na hiyo dawa ni kwa sababu ya mambo yangu, pia ni kwa sababu ya safari, ili ninapokwenda niwe salama, kwa sababu pale vile vitu nilivyokuwepo nayo na ile miujiza niliyokuwepo nao, yani hapo yani sina tena miujiza. Kwa hiyo mimi kama naenda kule, yani naenda tuseme, yani kama tu raia mpya, kama raia tu wa kawaida, sina miujiza wala sina kitu chochote, kwa sababu miujiza yangu nimeshaivunja kule. Kwa hiyo sina tena ile miujiza kusema kwamba naweza nikapotea labda nikafanyeje, sina, kwa sababu kipindi kile nilikuwa na hadi ile dawa ambao ni ya kupotea, ambao kwa kule wanapendaga kuitumia, kwanza wanaitaga kwamba echunju, ambao ni ya kupotea. Unaweza ukashika majani mabichi ukapotea, ama ukashika ukuta ukapotea. Yani ni dawa ambayo ni ya kupotea. Yani hata kama ukifika jela kwamba ndio umefungwa, upo jela, usioni tundu. Yani ukifika sehemu ulipofungwa wewe, yani ukiona kuna upenyo wowote, mwanga wowote ambao umepenya, hata kama ikiwa ni kama tundu ya sindano, ukitumia ile dawa unatoka. Na ni dawa ambayo wanatumia watu wengi sana, na ndio dawa ambayo asilimia nyingi wanatumia ni jeshi la wamaji maji ambalo linalopatikana Kongo. Yani hiyo ndio dawa ambayo wanaotumia, dawa kama hiyo ya kupotea. Yani hata kama ukifungwa sehemu gani, yani wewe ni lazima upotee. Yani umefungwa kwenye maabusu, yani kama kuna upenyo tu, yani hata kama ikifika usiku, yani upenyo tu ule mwanga wa nje ukigonga ndani ukiuona, yani ni lazima utoke. Hata chini ya mlango wewe utapenya tu na utatoka, yani sehemu yoyote ile, kwa sababu vile vitu ni vitu ambavyo nilivyokuwepo navyo na ndio vitu ambavyo nilivyokuwepo natumia. Sasa baada ya kuvunja pale mawasiliano, vitu vyote nikawa nimevunja katika mwili, kwa hiyo ikabidi sana nianze kusafishwa upya, niwe mpya kabisa, yani nianze kazi yangu upya. Baada hapo kweli nikawa nimetengenezwa kimazingira, nikawa nipo vizuri nilivyotengenezwa. Kama niambia bana, kesho tunafanyaje? Inabidi kesho tuondoke. Kesho wewe unaondoka, kwa sababu mimi huku kuna watu hawa ambao wakuta hapa, hawa wabunge hawa, inabidi niwatengenezee dawa zao, na hapa ni wabunge wa nyumbani, siwezi nikawaacha, na wakati niwajua ni watu nikawa nimwambia hiyo haina shida, hiyo vitu vya kawaida. Kwa hiyo ukisema kwamba unielekeze, utanielekeza mimi nitaenda na nitafanya kazi safi, kwa sababu mimi Moba sinapafahamu. Kwa hiyo nikifika tu pale Moba nitaulizia tu maboti, nitaondoka. Kama inaniambia kesho jiandae, unaondoka. Nikamwambia haina shida. Kweli kesho mimi nikaa nimejiandaa pale vizuri nini, nikajiandaa. Kesho nikaa nimekuja pale, naomba vile vitu, kwa sababu aliniambia kuna vitu ambavyo huwa nataka anipe. Nilipofika pale mwisho wa siku kama niambia dawa niliyotengeneza imefanyaje, imeharibika. Kwa hiyo hapa hii safari itakuwa ni vigumu, maana kuna dawa ambayo nilikuwa nataka yani nikupe kwa niaba ya kwenda nayo ili nifungue njia. Nikabaki nawaza mbona kama issue yangu imetiki, alafu tena mbona kama vikwazo vishaanza kuwa tena dawa inaanzaje kuharibika? Yani nikaumiza kichwa, yani sikio nimejisonya sana, yani nikaumia sana, yani kwa nini dawa iharibike? Na ndio mambo gani haya? Nikiwa nimesema basi haina shida hapo, nikajilaumu moyoni, sijaongea kwa nguvu, kwa sababu ninajua kwamba nikiongea kwa nguvu itakuwa nini, kwamba ni hatari. Kwa mwisho wa siku pale akawa ameniambia, kwa hiyo inabidi wewe ufanyeje kesho uje. Kweli nikaa nimeondoka, nilivyoondoka kesho nikaa nimekuja pale, akawa mbele dawa nimeitengeneza, ila bado haijakaa vizuri tangu ilipoharibika, naona kwamba dawa bado haijarudi kwenye mfumo wake. Nikaona kwamba ananichosha, nikaa nimemwambia sasa hiyo dawa inabidi uitengeneze usiku wa leo, ila mimi nitalala hapa. Akawa ameniambia haina shida. Kweli mimi kwa seti mazingira pale nikaa nimelala pale hadi asubuhi. Nilivyoamka nikaa nimemuuliza vipi kuhusu ile dawa, kama niambia ile dawa yani hadi kwa muda, kumbe kuna kitu kingine ambacho Nimesahau kukiweka katika dawa. Yani pale kwa yule binti, yani nimekaa kama siku 4. Kumbe siku zote hizo, siku zote 4 hizo alikuwa tu ananijaribu kwamba aangalie kweli nina moyo, kumbe dawa ameshatengeneza, dawa imeshakamilika, ni kunipa.
Yaani anataka kukupima kwamba unaweza kukata tamaa.
Ninaweza nikakata tamaa pale. Nimekaa kama siku 4, yani nipo kwa yule binti pale siku 4, yani tumeshapanga safari, yani siku 4. Mwisho wa siku ndo kama niambia bwana, dawa yako hii hapa, kwa hiyo inabidi wewe kesho wewe nenda. Kwa hiyo dawa ilikuwa imeshakamilika, ile nilikuwa nakupima tu imani, niangalie kwamba una moyo wa kuvumilia. Mwisho wa siku yani nikachoka, nikamwambia yani wewe, yani kiukweli usingekuwa mganga. Yani mimi mwenyewe nikamwambia yani kiukweli wewe usingekuwa mganga, yani mimi kitu ninachokiogopa tu kwamba usiniroge, ila usingekuwa mganga, yani mimi ningekupiga hata makofi. Sasa mwisho wa siku ashaanza kunizoea, akaanza kucheka, kama niambia ni wewe, yani wewe unajisumbua, yani wewe sio mwanaume kwangu, yani wewe ninavyokuona wewe kwangu mimi sio mwanaume
Yaani licha ya kusumbua wengine kugonga mpaka maisha ugavi.
nini na nini, ila bado yani ananiambia ni wewe kwangu sio mwanaume. Na hata kama kwamba mimi nikasema kwamba niwe na wewe, nitakuwa tu na wewe kwa niaba ya kwamba niwazuge tu watu wajue kwamba baba ni fulani anaishi na mume ama anaishi na mwanaume. Wewe kwangu sio mwanaume, yani bado, yani wewe sio mwanaume, yani wewe sijui ni katoto. Yani nikimwona yani mtu ambaye mimi yani kwamba kwanza sio hata rika yangu, yani yule pale sio rika yangu, kwa sababu namzidi hata miaka kama 6 sijui, yani namzidi yani miaka kibao, yani sio rika yangu. Yule maneno ambayo ananiambia ni wewe sio mwanaume, kama ndo hao madem zako ambao waga wanakudanganya mtaani wanakuambia wewe ni mwanaume upo vizuri, wewe sio mwanaume na wala upo vizuri, kwangu sio mwanaume, yani bado wewe ni mtoto mdogo.
Anajiamini vibaya mno.
Yani anajiamini vibaya mno. Na ule pale ile usikie kwamba ametoa maneno kama yale ya dharau ya kuongea hivyo, yani mkishazoeana sana, yani ndio mmeshazoeana kidogo, yani kama mnaleta kale kautani utani fulani, ndio nakuta nakwambia mambo kama hayo, nakwambia ni wewe bado kwangu ni mtoto. Wewe kwanza si umezaliwa leo. Sasa mimi naweza labda kama ningesema niolewe na mtu kama wewe ambao umezaliwa leo, yani bado, yani wewe bado hujawa mwanaume. Wale wanaokuambiaga kwamba wewe ni mwanaume wanahitaji tu kuibia hela zako na wewe ujisikie kwamba ni mwanaume. Mimi nikamwambia yani hapo tu ndio nataka tu mimi na tuzinguane, mimi naondoka. Akawa ananiambia wewe nenda, nimesha kufungulia kila kitu, inaonekana kwamba wewe na moyo, alafu tena uende ulete habari zako za maajabu hapa kwangu, usije ukakanyaga. Nikaa nimemwambia haina shida. Sasa mimi nikaa nimemwambia sana, mimi mwenyewe nipo nataka nigombee hao wabunge, kwa hiyo na mimi niwe kama hao wabunge, na mimi niwe vizuri nigombea. Kama niambia sasa wewe utakufa mapema kwa sababu una tamaa. Yani hapo sasa ndo anaanza kumtania, nimeshapata. Nikamtania tania pale, nikamwambia wewe hapa achana nao, au mimi nawafanyia na wewe vitu vyao hadi unatoka huko unakuja huko utakuta mambo yao yapo vizuri. Nikamwambia basi haina shida. Nikaa nimechukua dawa yangu mimi, nikaa nimeondoka. Nimetulia zangu pale, nimefika zangu Kibirizi mdaoni nilipotoka pale, kwa sababu pale Mwandiga na Kibirizi sio mbali. Nikaa nimeenda pale, nikaa nimeenda kufanya yani process ya kufanyaje za kusafiri. Katika kusafiri pale, wakawa niambia bwana, unajua msimu huu hapa kidogo ni msimu ambao wimbi wimbi, upepo, kwa hiyo inabidi ufanyeje, huo unasikilizia, yani upepo ukitokea, kwa hiyo inabidi safari yani haipo. Ama tunaweza tukatoka hapa tukaenda sehemu fulani tukasikilizia, yani hadi tunakuja kutoboa, tunakuja kufika huko, sio
Na hapo michakato yote unaifanya kama ulivyosema kwamba mwili wako ni mweupe.
yeah, yani mchakato wote mimi nafanya kwa sababu mwili wangu sina maajabu zaidi ya hivyo vidawa, sina maajabu, yani sina nguvu yoyote ile, yani tofauti na hivi dawa nilivyopewa, kinga nini na nini, vitu vya kawaida, kwa sababu vitu ninavyovitaka mimi naenda kuvichukua huko mpaka wa Zambia na Kongo Mdiro, ndo naenda kuvichukua.
Huna maajabu zaidi hivyo vidawa ambavyo umepewa.
Nikaa nimesema basi haina shida. Kwa hiyo wakawa wananiambia hapa hivi itakuwa ni vigumu, kwa sababu wewe kama una haraka boti yani litakuchelewesha. Kwa hiyo mimi nikawa nimesema basi si kesi, nikawa nimeenda bandarini, nikawa nimeenda kufanya process ya kupanda nini ya meli, nikafanya pale process za meli nini, nikawa nimeongea masuala ya meli, nikawa nimeandika pale, nikawa nimechukua zangu kitambulisho, yani kama kitambulisho sio passport, yani kitambulisho yani kama cha ujirani mwema, nikapewa ni kama kile cha ujirani mwema, nikamwambia mimi naenda kule, naenda kukaa zangu wiki 3 narudi, kipasipoti kile cha ujirani mwema, ule karatasi kile cha muda ni kweli.
Cha muda yani.
Nikawa nimeenda migration ya Tanzania, nikawa nimegongewa muhuri, nikawa nimeweka pale na picha yangu ya passport, nikagongewa muhuri, nikaandikiwa, nikaenda migration ya Kongo, nikagongewa muhuri na nikaandikiwa muda, nikawa nimemaliza pale, nikawa nimeambia bana, kesho jioni, yani hii meli yani inaondoka. Kwa hiyo hadi saa ngapi, saa ngapi, saa 10, saa 12 ama ile saa 1 ama saa 2 tupo Moba bandarini. Nikawa nimemwambia basi haina shida. Nilivyomaliza pale process, kesho ile pale jioni nikawa nimefanyaje, nikawa nimeenda Bandarini pale mimi nikaa nimepanda meli, nikaa nimeondoka meli, tukaondoka na meli kweli, au kuwepo kuna kitu chochote kweli, tukawa tumefika hadi Moba. Moba pale tukawa tumefika, nikaa nimesema ni mimi naishia hapa hapa Moba hapa hapa. Kwa hiyo mimi siendi hapa hapa, naishi hapa hapa bandarini, siendi.